Kama vile uwanja umeinama hivi.
Hamna shughuli.
Azam dhulful hali.
Yanga wako mbele mabao 2-0 dhidi ya Azam na mchezo dakika 45 za pili zimeanza.
Relax.
Sijui kama tunaelewana.
Mimi kikohozi changu kwa sababu naumwa, sio kwa sababu yako.
Tumekuelewa.
Na hujai kupona kikohozi.
Yeah, of course.
Mabao ya Yanga amefungwa na Pacome Zouzoua ambaye amefunga bao dakika 12, lakini hakuweza kuendelea dakika 25 ya mchezo, amefanyiwa mabadiliko, nafasi yake imechukuliwa na Clement Mzize, na baadaye amefunga bao Prince Dube kwa pasi ya Mudathiri Hai.
Ndio. Yeah. Mzize.
Ameshangilia kweli kweli, tofauti na alivyofunga kwenye ngao ya jamii, hakushangilia sana. Na kwa nini Yanga imeweza kuongoza mabao 2-0 dakika hizi 45? Kwanza wameanza mchezo na intensity hali ya juu sana sana sana, kiasi kwamba Azam hawakuweza kutegemea kuona hiyo intensity.
Kabisa.
Sasa imewabana kweli Azam kushindwa kufanya mashambulizi yao kuanzia nyuma, build up from the back. Kipa wao Zuberi Foba pamoja na Lusajo Mwaikenda, Ever Meza, Yoro Diaby na Pascal Msindo pamoja na viungo Yahya Zayd na James Akaminko wameshindwa kabisa kupokea pass na kufanya timu yao icheze, kwa sababu Pacome, Prince Dube, Max Nzengeli, Clatous Chama walikuwa wanawapress sana. Sasa hii ikawafanya wanakosea kiasi kwamba wanakosa ule utulivu. Lakini tukienda kwenye scenario ambayo imeamua magoli ni Yanga, wao walikuwa sasa wanatengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Ile pressing ambayo walikuwa wanawapa Azam, Azam wameshindwa kuitoa. Kwa hiyo matokeo yake kule nyuma wakina Job Baka, Shomari Kibwana walikuwa wanafanya build up nzuri. Chama alipokea pasi karibia na katikati mwa uwanja upande wa kulia kutoka kwa Dickson Job, akaipiga pasi upande wa kulia pembezoni.
Ndio.
Pasi ambayo ilimfanya Dube achaji vizuri sana kuifuata. Sasa ikamuattract kipa Zuberi Foba kumfuata kuacha goli na kumfuata takriban hatua 15 pembeni. Dube baada ya kujua hayo akawa ameupiga mpira kuelekea kwenye goli, ndio Pacome akawa ameukimbilia ameumaliza. Kwa hiyo kwa mimi ningekuwa mtathmini wa kipa wa Azam FC, ningekiri wazi kwamba Zuberi Foba maamuzi ya kutoka kuacha goli na kumvuka beki wake Ever Meza na kwenda kumfuata Prince Dube kule mbali ni makosa. Kwa sababu aliriski yule mlinzi Meza angeweza kufika pale na kumfanya Prince Dube kwanza atamani kugeuka na kutafuta msaada.
Kabisa.
Lakini baada ya kipa kutoka imemrahisishia Dube kumzunguka na kupiga mpira ambao goli lilikuwa wazi, Pacome amefunga tu kwa tap and goal. Kwa hiyo hiyo ni mistake ya kwanza. Lakini bao la pili, Yanga sasa walikuwa wanashambulia kwa kutengeneza mashambulizi katikati mwa uwanja. Mudathiri Yahya akapenetrate pass nzuri sana kwa Dube. Dube akiwa kwenye kona kidogo upande wa kushoto akaizungusha. Tena narudi kwa kipa Zuberi Foba. Kwa upande wa Azam tena kwa urefu wake angeweza kucheza ule mpira. Ila kwa upande wa Yanga utamsifu Dube ambaye amejua kuuzungusha. Kwa hiyo kwenye magoli mawili ya Azam, Zuberi Foba hajafanya majukumu yake vile inapaswa kuwa ili kuwasaidia.
Ipasavyo.
Ila kwenye haya magoli mawili Yanga wamefanya majukumu yao vile inapaswa kuwa, ndio maana wameingia kwenye score sheet. Kwa hiyo hiyo ni dakika 45 za kwanza na wanaendelea kuwakimbiza Azam hivi ambavyo tunazungumza.
Katika dakika 45 hizo za kwanza Azam kwenye lineup zimeonekana kuwa mbili. Mwanzo ilikuwa inamuonesha mchezaji Meza ambaye ni anacheza idara ya kiungo kwamba anaanzia bench.
Yeah.
Lakini baadaye ameonekana yuko uwanjani ameanza na Zouzoua ambaye alikuwa ameanzia bench. Hili tunaweza tukalilinganisha na lile la Singida Black Stars walipocheza na Young Africans kwamba Morris Chuku kaanza kama beki wakati licha ya kwamba sio beki kama Meza alivyoanza leo, na baadaye kipindi cha pili Singida alifanya mabadiliko. Kwa hiyo tunaweza tukafananisha scenario mbili hizi ikawa ni sehemu moja, ni wale wale kuchanganya kwamba kocha za mbinu Tausi,
Yaani kama vile kuchanganya, yani kumchanganya mpinzani au
Kocha?
mbinu za kocha Tausi.
Unajua na mimi na kikohozi kidogo.
Hiyo haijui hiyo. Hiyo haijui. Kikosi chako akija kupona na hisi una matatizo ya kifua.
No. Kwanza anaona scenario ni mbili tofauti. Jonas Maziko pamoja na kiungo mchezeshaji. Ile ya Singida walifanya mabadiliko ya wachezaji 8 kwenye kikosi. Na watatu kati ya wale hawakuwa wamewahi kucheza kabisa na wengine hawakuwa wamecheza kwenye nafasi zao za asili. Kwa hiyo iliibua maswali na tuliona hakuna ushindani kwenye mchezo mpaka kipindi cha pili ndio maneno yakaanza kwamba kulikuwa kuna compromisation ya ushindani. Lakini ukirudi kwenye Azam scenario ni tofauti. Azam wamembadilisha Landry Zuzu, wamemweka Ever Meza kwenye beki wa kati, lakini jina la Zuzu liko benchi. Meza amewahi kuicheza hii namba kwenye michezo mitatu ya nyuma, kwenye michezo miwili kama beki wa kati, na sometimes anaweza hadi namba 2.
Kama beki wa kati.
Kwa hiyo ni beki, ni mchezaji ambaye ana nafasi zaidi ya moja. Inawezekana coach ametaka usahihi wa pasi zaidi kutokea nyuma kumweka yeye. Lakini twende kwa badiliko lingine ni Selemani Hamis. Amini Abdul Hamis Sop.
Sopo ya.
Yeye Amekuwa akitokea bench kwenye baadhi ya michezo na fitness yake haiko juu. Hii ni namba ambayo tunamuona Nasoro Saaduni.
Leo ameanza.
Kocha leo ameamua kwenda naye. Ni mabadiliko mawili. Yawezekana hili la beki limetokea baada labda, yes, hiyo sasa nashindwa kuzungumza kwa sababu sina uhakika nalo.
Warm up pale, wakati warm up.
Kwa hiyo hilo nakuwa naliacha. Ila hili la Sopu yawezekana ameangalia takwimu za Sopu dhidi ya Yanga. Juu ashafunga Diarra magoli 5. Kwa hiyo kocha aliona labda na leo akiwepo anaweza akaendelea kusaidia kufunga maybe, lakini kinyume na hapo wachezaji wengine ni wale wale. Kwa hiyo scenario ni tofauti kwenye mabadiliko. Lakini cha mwisho inazungumzwa Azam wakicheza mechi za Yanga wanakuwa very aggressive, tofauti na mchezo mdogo mwingine.
Nacheza mechi nyingine.
Kwa hiyo haikuwa hivyo kwa Singida. Kwa hiyo nadhani scenario Yanga iko mbele goli 2 kwa sababu anao uwezo mkubwa sana kuliko Azam.
Yanga tofauti sana. Hapa Azam FM.
Kipindi cha pili tutegemee magoli zaidi kwa upande wa Young Africa ama Azam wanaweza wakafanya mabadiliko?
Mabadiliko hayakwepeki kwa sababu tayari walioanza muonekano na dosari kwamba wameshindwa ku match quality ambayo Yanga wako nayo. Moja ya mabadiliko ambayo nadhani ni muhimu ya Azam kufanya, kwanza wasipokuwa na mpira warudi wengi sana kudefend, kwa sababu wamecheza mchezo wa wazi kweli kweli, wanawapa nafasi Yanga ya kupitisha pass kwenye channels na wanakuwa wazuri sana. Kwa hiyo kama James Akamiko ana kadi ya njano tayari, kama Yaya Zaidi si mzuri kwenye kukaba, maana yake katikati unawaruhusu Mudathiri Yaya Dukabu ya Clatous Chama wa enjoy kupita. Kwa hiyo maana yake wewe rudi nyuma, kaba na watu wengi, au watu wakija wakute line ya kwanza hapa ya viungo ambao watashindwa kupitisha pasi. Hapo utakuwa umejisaidia kupunguza magoli na utakuwa umewasogeza Yanga kwenye eneo lako. Wewe utoke kwa counter kwa sababu una Jibril Sillah, una Faisal Salum, una Eid Suleiman Nado, bado una Sop. Lakini hii mechi ya kwenda wazi unawaweka Yanga kwenye mood. Yanga wanapenda kucheza na timu ambayo haina nidhamu ya kujilinda, timu ambayo inafungua mechi na inaonyesha njia za mpira za kupita zile pale. Wana viungo wana uwezo wa juu sana wa kupenetrate hizo pasi na kumaliza nafasi. Watakudhuru tu, hata goli 5 zinaweza kufika.
Kwa stori ambazo zilizokuwepo kuhusiana na Clatous Chota Chama, wengi hivi sasa wanamtazama na kumwangalia hasa tena kwenye mechi hii ya dabi, huenda akafanya jambo zaidi ukiacha hii dakika 45 ambacho amekifanya Clatous Chota Chama.
Ndio. Nimemwona amekuwa amechangamka sana leo. Inawezekana amefurahi sana kuanza kwenye mechi kubwa kama hii. Na baada ya Pacome kutoka naona ana enjoy kucheza nyuma striker pia. Ni nafasi ambayo anapenda kwa sababu karibu na goli, ni rahisi kufunga. Umeona ameshafanya majaribio matatu.
Yeah.
Mawili kipa ameyapunch. Moja mpira ulienda wide. Ni nafasi ambayo tujazoea kumuona muda mrefu, huwa anaingia tu afa anarudi kwenye zone ya kushoto. Nimeona movement zake nzuri so far. Bado hajatoa assist, bado hajafunga, lakini kwenye goli la Pacome yeye ndo aliyetoa pre-assist. Alipiga pasi nzuri sana ya kuvunja line ya kulia ya mabeki wakati wa Azam ambayo ilimfanya Dubi aende na kumchungulia kipa na kupiga ule mpira ambao Pacome alifunga. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba labda mechi inavyozidi kuendelea tuendelee kuona kwamba je, atatoa assist, je atafunga, ila so far amekuwa na dakika nzuri mpaka dakika 56 kwa sasa.
Utasikia ile Chama baba. Maziko anasubiria hilo.
Sawa, labda tu uniridhishe kwa performance ya Chama hii leo ulivyoiona na namna ambavyo umemwona akiwa Yanga. Bado mimi najiuliza na namuona kabisa kwenye kikosi cha Simba. Labda ujiridhishe wewe kuniambia kwa performance yake Chama.
Yaani kwamba unaona bado ana nafasi Simba. Na akienda Simba atakiwasha kama kawaida.
Anacheza kabisa, anatoa watu pale katikati. Wewe vipi?
Mimi sioni hivyo. Mimi naona Chama ni mchezaji ambaye sioni nafasi yake Simba kwenye kikosi cha kwanza kwa hoja ya performance, kwa sababu tayari nimeiona Simba ambayo ina wachezaji wengine kwenye nafasi yake.
Huyo.
Kwa mfano, watu walikuwa wanamuimba sana baada ya watu kuwa hawana uhakika na Jean Charles Ahoua, lakini kwa mambo aliyofanya Jean Charles, nadhani kwa sasa watu wengi sana wamepunguza kuzungumza.
Kwani bado ana uhakika naye?
Jean Charles amefunga magoli 12 na ametoa assist 7, involvement ya goli 19 kama alivyofanya Pacome. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi sana kwenye ligi. Hizi ni namba ambazo Chama alikuwa anawapa wana Simba. Kwenye piki yake alitoa assist 15 na kufunga magoli 8, involvement ya goli 23. Kuna michezo imebaki. Jean Charles anaweza akafika, anaweza asifike au akakaribia au akavuka, who knows, ni mpaka tuone michezo inamalizika. Hii ni performance ambayo tayari mchezaji anayo. Hii ni kwenye ligi kuu. Lakini vuka nenda kimataifa ambapo Simba walikuwa wamezoea kuona magic moments za Clatous Chama. Anawalaza watu, anawafaint, anafunga magoli muhimu, ana assist. Hivi ninavyozungumza, Jean Charles Ahoua ni mchezaji alikuwa wa pili mpaka makundi anasimama kutengeneza nafasi 16, wa kwanza alikuwa na 18. Kwa hiyo tofauti ya 2. Na kwa Simba amewafungia magoli ndani mawili kama sio matatu muhimu pamoja na assist almost 2. Kwa hiyo yote yalikuwa ni decisive matches ambazo alikuwa amefunga. Kwa hiyo huyu mchezaji na yeye anaonyesha kuna kitu anakitengeneza kwa jina lake ambacho anawakumbusha wana Simba, mimi siwezi vya Chama, Kwa hoja ya matendo, naweza vya Chama kwa hoja ya matokeo. Style of playing ya Chama na Jean Charles ni vitu viwili tofauti. Chama is very skillful, ana vision kubwa sana, ana uwezo kutoka watu kwa pass, kwa feints na movements, lakini Jean Charles ni mtu anautuma mpira zaidi kuliko yeye anavyoweza kufanya. Kwa hiyo nadhani kwa mtazamo wangu mimi ningekuwa coach nisingeona na alichokuwa anafanya Chama Pacome nani anafanya sasa hivi nani Mpanzu, yes, anakuwa ni mtu anatoka wide, anapita walinzi, anatengeneza nafasi, anafunga magoli muhimu.
Mpanzu?
Kwa hiyo naona Simba imekaa vizuri eneo hilo.
Sawa.